18 19 gramu 476,000 ilikuwa bilioni 55. Leo 22 23 gramu milioni 23 na 50 na 15 ni bilioni 56. Mimi si kama mnaelewa ninachokisema. Kwa hiyo mnaweza mkaona leo gramu 476 ilikuwa bilioni 55. Leo gramu milioni 23 tunaambiwa bilioni 56 kwa mujibu wa data za Tume ya Madini. Mnaweza mkaona kabisa hawa ambao wanataka kuyafungia madini ya Tanzanite wanalipeleka wapi taifa. Kwa hili jambo mimi kwangu ni jambo very serious. Hatuangalii tu ajira peke yake. Siku za nyuma ukiacha mabloka wote walioko hapa, kuna jengo letu la serikali hapo, nadhani pia ZSF lilikuwa limejaa pale mashine za kutosha, watu wanakata madini. Leo hakuna kitu. Huyo mtu ambaye anawashinikiza kuifanya taifa lipate hasara, lazima mtafakari, kwa sababu lazima tuache ubinafsi. Mimi nakumbuka siku moja kuna kiongozi mmoja wa serikali wa ngazi ya juu, sitaki kumsema, aliniambia pamoja na mbunge mwenzangu kujenga hizo hoja, ilibidi mpaka serikali imsafirishe impeleke nje, maana inawezekana pengine kuna changamoto ya exposure, aende kule nje akaone dunia ilivyo. Akapelekwa kule akaona. Maana miaka ya nyuma Tanzanite gramu ilikuwa mpaka dola 2000, ikaja ikashuka mpaka dola 800. Walivyompeleka wamekuta ni dola 150. Taifa linapata hasara, nchi inapata hasara kwa sababu ya ubinafsi. Unailinda Mererani, unaliua taifa. Na sisi tumesema kila siku, hakuna anayekataa madini haya yasiwepo Mererani, kwa sababu pale ndipo yanapochimbwa. Kitendo cha kuyachimba pale tayari yapo. Na tumejenga hoja mara nyingi tu, na si kwa nini hoja ieleweki. Tunajitahidi kutunga sheria, kutengeneza kanuni ambazo zinarahisisha madini kwenda nje ya nchi kuliko ni kuja ndani ya nchi. Leo ukienda Mererani pale ukinunua madini yako, ukilipa mlabaha, unaruhusiwa kupeleka India, Marekani, Dubai, Kenya. Lakini uruhusiwi kuleta Arusha, uruhusiwi kupeleka Dar es Salaam na sehemu nyingine. Hata RMO hapa mmemsikia taarifa yake anavyoisema. Anajivunia madini ya ujenzi, yani anajivunia kuuza mchanga leo. Yani Arusha leo inajivunia kuuza mchanga na kokoto, sio madini ya Tanzanite tena. Sasa hiyo sio habari njema sana, kwa sababu ule mchanga hadi ukawe na thamani, pengine lingekuja tu jiwe hapa kidogo, hata mapato yake pia yangeongezeka. Wewe taarifa yake aliyosema mpaka nikaa na mtania hapo. Ukiangalia taarifa yake, sisi hapa angetugia taarifa ya Tanzanite tu, ingekuwa ni aibu tu. Mapato yameshuka. Na ukienda kwenye research iliyofanywa na Wizara ya Madini yenyewe, moja ya sababu ya madini kushuka ni zuio la kutaka madini yawe Mererani peke yake. Ni utafiti amefanya wenyewe, sio mimi. Kwa tunavyojenga hii hoja, hatujengi hoja kwa sababu Arusha, tunajenga hoja kwa sababu ya taifa. Ni maana leo sisi tunataka masoko yote 17 yaliyoko nchini yapewe fursa. Ndio maana leo watu wanachukua madini hapa wanapeleka Kenya, wanayatengeneza, wakimaliza wanatuletea sisi, ndio tunakuja kuyauza hapa. Kwa nini tusiyatengenezee sisi wenyewe hapa? Alafu leo mtu akinunua madini Mererani moja kwa moja, kama nchi tunapata hasara. Akinunua Mererani, serikali mtapata kodi kidogo, Mtanzania aliyoko pale atapata fedha. Yakitoka Mererani yakija kwenye soko la Arusha, serikali mtapata kodi, Mtanzania aliyoko hapa atapata fedha. Yakienda Dar es Salaam, yakienda Zanzibar, yakienda Mwanza, kadi yanavyozunguka ndivyo mzunguko wa fedha pia unaongezeka nchini.
Ambayo ni mwanzo mzuri kwamba mtu akienda pale basi kama unataka kusafirisha rafu zaidi ya gramu 2 ulipe 15%, sio ile 6 ya zamani. Tulitegemea baada ya kupitisha hiyo sheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.